Chukua na kusimu just in case. Just in case. Simu yangu nazo inakosa charges. It's too late. Toto simu.
Migulu yaende mbele.
Jambo. Ya pili. Jambo. Ya tatu. Tunasoma kitabu Ufunuo 14 mstari wa 13. Mavuno ya dunia, mavuno ya dunia, mavuno ya dunia. Kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, wamebarikiwa wafu wanaokufa katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapumzike katika taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Mavuno ya dunia, mavuno ya dunia, mavuno ya dunia. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, wamebarikiwa wafu wanaokufa katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika katika taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Mavuno ya dunia, mavuno ya dunia, mavuno ya dunia. Kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, wamebarikiwa watu wanaokufa katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapumzike kutoka taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Halo. Halo. Helo.
Jambo. Jambo. Ya pili. Jambo. Ya tatu. Tunaomba neno kutoka kwa familia. Neno kutoka kwa familia. Msimamizi wa familia anaweza kuja.
Side. Njoo kale huko.
Miwechi, miwechi. Miomo. Tuli muonda isoma ange iseelecha ange itenda msao ange alamo aono watu mwana watushika hano. Miwechi. Miwechi. Miomo. O efechu ele nibo tuli na mwana ule hano otenda alamo aono tu mwana watushika hano.
Miwechi. Miomo. Ndio, tumosomalamo auno tumwana tushika. Tumosomalamo auno tumwana tushika. Bechu baimana ano tuli babulwa balinga. Alamo au tumwana. Omena aimubochibwa Mapendo Isaya Baruti. Seche wa Mapendo aimubochibwa Isaya Baruti. Nyache aimubochibwa Mwavita Bolongo. Mapendo alobochwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwa 2002. Nkambi ya Lugufu, mmesi ya Bokeni ya Tanzania, mkoa wa Uvinza. Mapendo Seche ale wa jamaa ya Balinga Bashiluunga. Nyache wa Mapendo ale Mbongwe wa Bayinda Bashimilembo. Masomo maono wetu mwana watushika. Mapendo asomine somo la buchichi nkambi ya Nyarugusu, mese ya Bokeni. Yanja somo lo balea mpakiwa la somo la mtuba. Lelo somo Atochichelo na bibyo atochilelo na bibyo ibya ingechile msomo labasoshi. Asomine Alice de la Paix nkambi ya Nyarugusu, bibyo ashile msomo aloshila msomo la asatu lesoshi o section ya pédagogie. Basi mwana ombe talo onda atolele alia ana lushewe meno ese etole mele bibo bibo ese abokeni miwechi miomo. Mapendo aloendelea na masomo weno ese tole mele bibo mwana ombe alo watelechewe mwingine make masomo ana atola make masomo weno ese abokene tole mele. Lakini vivyo pia Mapendo uswala ya ichewe obanda na nalu angela kitoshika Mapendo alo obakanyibwa na eni yalomone a na bulwachi ange na tatizo. Basi familia te familia yalo imana etebitu imana familia etebi mwiche familia babulwa tatwalole elela ewe toete. Basi toichile ewe botei anapata ibowa, lakini angamlanga msenge anatumi abyake na Mungu abe na byake byapanga ibochwa ibochu nami wechi. Bibyo Mapendo alo obakanyibwa na bobo bulwachi mwachi wenachi mocho mwachi wenachi alo lwala la shania la bula ngendo chisatu chachangana. Bibyo twabili mukelelela na kyolobo, lakini bulwachi tabubi mu matoa etebila bitwa unda. Bashi chibile tarehe 5 tarehe 19 mwachi we 5 mwa aonwa 2024 lobile lusuku lono twashikano lwainga nchicho inga chitwashikao Mapendo alo nyemeno na mweko. Bashi familia toluimana iwatelechewe angichambelelewe, lakini mwana ombabile na byake bya bila panga ni bino bya unda iwechi. Bashi bechu ete babolwa tatole na byamanga bitona tenda mbaka lwa Mungu iwatubomba bila bya onda byashicheleche utole moe eno itwatendano ete babolwa miwechi miomo.
Miwechi miomo. Mango batu banashito chenibo na okyo wabo mwana Mapendo ewe nabe nami ayenga ono wetu mwana Mapendo awa nami amo mabele nebele miwechi miomo ekyo ime ya wana wetu mwana.
Miwechi miomo. Ya kwanza familia ya babo mbondikanya bakaaji bose bamuishi George twakanya bino acha mwetumia eso sana nabyo mabunda na obo yanja bazee mise abakwambaka abecha bamuchungenene familia yatina nibo twamukocha nyikanya bino acha matutumia wabio baada ya maziko kisha ishiko ato no sermoni bato bose tumuya ukumbi myosolile amaki yabe abana bulwa mbaka bato batoma limbo basobya betu toya ukumbi.
Niwechi lo na adresse wa bana batabaete o bana mona familia tumuma be imitukali kwa ule ukumbi. Asante sana, karibu.
Jambo.
Jambo.
Ya pili.
Jambo.
Ya tatu. Kanisa kama vile kanisa.
Shakata ile ambayo
Tunataka tuoneshe kitu fulani hapa kwa sababu watu wanakuwaga na utata wakati mmoja wetu akituacha kama hivi.
Nitakata kuipotea kwa sababu maklipu yangu itakuwa mingi mingi inaenda kwa mesa.
Kunakuwaga vurugo nyingi sana. Kunakuwaga utata mwingi sana, kukokotana sana. Utakuta mara nyingi watu ambao hawamwamini Mungu ndio wanakuwa na utata wakati mmoja wao akiwaacha. Lakini wale wenye kumwamini Mungu hawawezi kuwa na utata kwa ajili ya kifo, hapana. Kwa sababu duniani wote tunapita, hakuna atakayedumu milele katika dunia hii. Na ikiwa tunajua kwamba hakuna mwenye atadumu milele katika dunia hii, kwa nini tukokotane? Kwa nini tuwe na maneno maneno ambayo hayastahili? Ni muda wako wewe ambao uko hapa, hatuongei ili kwa ajili ya Mapendo, tunaongea kwa ajili yako wewe mwenyewe unabaki. Uko namna gani wewe na Mungu wako? Uko namna gani wewe na jirani yako? Uko namna gani wewe na ndugu yako? Halo. Halo. Hello. Kwa sababu watu wengine wanapenda kuchukua mizigo ambayo haipo kubebesha watu wengine. Amerogwa. Wameua. Oh, wamefanya hivi. Huyu mwenyewe yuko hapa leo, huyu Mapendo.
Okay.
Hakuna mwenyewe alimuua. Na hakuna mwenye kuwa na uwezo wa kumuua. Nani mwenyewe anaweza kaua kaburi? Ha? Mwenyewe anaweza kuua kaburi ni nani? Apandishe kidole juu. Si wapo hapa? Tuko kwenye shamba la wafu hapo. Nani mwenyewe anaweza kuua mtu mwenyewe ashakufa? Halo! Halo! Hello! Kama analindwa na watu wenyewe wako hapa makaburini, nani mwenyewe atamuua? Kwa hiyo maneno maneno yenu, karogwa, kauliwa, wameua, hatutaki kuyasikia kwenye midomo yenu. Malkia wa Ubembe hakuwaga anarogwa.
Okay.
Halo! Halo! Hello! Kama uko na wako ya pimaka njoo upime. Lakini tunasema hivi, mwenye kuwa katika njia ya kweli ya Mwenyezi Mungu hakuna mabaya ya dunia ambayo yanaweza yakampata. Na ikiwa leo amekwenda kupandwa hapa huyu, tunajua kwamba ataota, ni mti. Ukipandwa unaota. Huyu hatujazika, sisi tunapanda. Jambo. Jambo. Ya pili. Jambo. Ya tatu. Na baada ya hapa anaingia paradiso, kwa sababu aliandaa njia yake vizuri. Nani anaweza kashuhudia neno mbaya kwake huyu? Ni nani? Asimame aje atuambie alichomkosea. Kwa ajili ya hiyo Mungu kampendelea zaidi kuliko sisi binadamu, na kila kitu na wakati wake, na wakati ukifika unafika. Unaweza kukuta tunatoka hapo unafanya ajali, ndo yako njia unaenda. Unaweza kukuta kwenye ndege inaanguka, ndo njia yako unaenda. Wenye kuwa kwenye meli wanazama humo humo wanaenda. Sisi wenye kuwa hapa naweza nikadondoka hapa, njia yangu imefika, nimeenda. Halo! Halo! Hello! Kwa hiyo ni kwako wewe ujiulize katika njia gani na utaiandaa namna gani. Kuna wengine ambao bado wanayumba yumba na dunia, yumba na dunia, dunia nayo itayumba na wewe. Jambo. Jambo. Ya pili, jambo. Ya tatu. Kumalizia hili nitaliongea kwa ajili ya familia. Mila au asili na kanisa ni vitu viwili tofauti. Asili ni dhambi. Ikiwa asili ni dhambi, wewe mtu wa Mungu ukichanga asili na dhambi, uko mtu wa dhambi. Kwa ajili ya hiyo tunasema hivi, kuna familia ya mama, kuna familia ya baba. Mila na desturi za Wabembe, kama mwipu anakufa wanafanyaga nini? Wanaombaga mbuzi. Mjomba mtu atakuja anasimama anasema mwipu wangu amekufa, niambie habari mwipu wangu amekufa namna gani? Alafu baadaye wanaanza kuuliza aliacha nini? Tupatie kidogo ya mwipo yetu, tupatie vitenge, tupatie hivi. Halo! Halo! Hello! Nataka niwaambie siri ya hiyo asili. Hiyo asili ni asili ya shetani. Hiyo asili ni asili ya wachawi.
Hiyo asili ni asili potovu, kwa sababu mjomba alionekana hawezi kuua mwipu hata siku moja. Sasa mwipu akitaka kufa, baba anaenda kwa wajomba, eh bwana, mwipu wenu anataka kufa. Mjomba atafanya nini? Kuua ni wa kwako kama utaua, lakini mimi utalipa mbuzi ya kuonyesha kifo nji. Halo. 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 Hello. Ameshasema kwamba huyo hajauliwa. Utaomba mbuzi ya nini mjomba? Eh? Aliuma kuanza mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 5. Mjomba ulichangia nini? Mjomba niambie chenye ulichangia ni kitu gani? Uliweza kuokoa maisha yake? Ulifanya nini purka asimame? Halo. Halo. Hello. Sheria za kichawi, mila za kichawi hatuzitaki. Alafu ndo mwende mchukue wembe, mtoto wako amekufa, mkate nywele. Jambo. Ya pili, ya tatu. Ukifanya hivyo utatubeba kwenye mgongo. Tutakutana na wewe kwenye njia yako. Jambo. Ya pili, ya tatu. Huyu hajauliwa na mtu. Huyu hajarogwa na mtu. Wajomba tafadhalini, please. Hatutaki kutuomba mbuzi. Hatutaki kutuomba mbuzi. Kama mnauaka msubiri wenu, siku mtaua, mtaomba mbuzi ya wajomba. Jambo. Ya pili, ya tatu. Najua hili litawakwaza, lakini ni ukweli. Lazima tuongee ukweli. Kama kifo kiliumbwa, wewe mjomba, mbuzi ya nini? Kama Mungu amependa amchukue, wewe mjomba ulichangia nini ili Mungu amchukue? Hamna jambo lolote. Kwa hiyo ndugu wapenzi, asili ni shetani. Asili kama hizi ni za kishetani, hatuzihitaji kamwe. Mfalme, tusogee tuzungumze kwanza. Twene. Hata hapo uliposimama. Sala ya kupanda. Mungu wa Baba, kwa Mungu chombo chikodo na waiselelwa, meweka mwili wa ndugu huyu mkononi mwako. Rehema na baraka zako ikae pamoja na ndugu huyu, maana twajua ametuacha kimwili, kiroho ni hai saa zote. Leo hii tutakuwa naye saa zote. Baraka zote zishuke juu ya wana wako mahali hapa wakati huu hapa tulipo. Imefanyika, imefanyika, imefanyika.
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 Ikiwa Kristo mwana wa Mungu yeye
Alikufa na kuishi kiroho, hivi sisi watu wa dunia tutafanya nini?
ikiwa Kristo
Mwana wa Mungu yeye alikufa na kuishi kiroho, hivi sisi watu wa dunia tutafanya nini? Furaha kuu, furaha kuu, ukaneno la waiseni vema,
Siku hiyo ya mwisho Mwana wa Mungu yeye alikufa na kuishi kiroho, ili sisi watu wa dunia tutafanya nini?
ikiwa
Mwana wa Mungu yeye alikufa na kuishi kiroho, ili sisi watu wa dunia tutafanya nini? Furaha kuu, furaha kuu, neno la waiseni vema. Wote maua.
Waje watie maua. Hatuwekake udongo, tunaweka maua, maua.
Peleka liua, peleka liua. Peleka liua.
Ya muhimu. Hotuba.
Unasikia?
Yeye angekuja huku atie meno kule ndio akokote. Ya, itakuwa sawa.
Haiko sawa.
Yale abakunda babele sana ina bele simano sina ile ne. Kope sio fresh hivi.
Hapana, sio sawa hii. Haiwezekana hivi, haiwezekana hivi.
The head is up here.
The head.
The head.
Kichwa iko upande.
Hano.
Mwendelelea ibwe lele ibwe lele ibwe lele
Anakangana
kupigilia
hawataweza.
Hano.
Konki. Pale.
Ndio.
Yuko pale ya
Mwe mnafikiria hii budongo butabakia hivi? Sasa mkutoka hapa tuke mvuli kinyesha vyote vitaharibika hivi hapa. Mwache tufanye ibada yenye itatumika tu.
Hapa hivi pakwe mingi Tunataka kujikaza dada yetu hivyo tu hivi.
Macho ni nini? Hapana. Njoo hapa. Njoo wanatuambia macroyance za hiyo ni maimani hiyo.
Tuche bwana, tuche mwana wangu. Ujichanganye hiyo gusa hapo. Ndio utajua ujue. Hiyo vitu vyao. Warogoaji kuliko macho.
Pako tundu pale Mungu.
Uliza uambiwe jamani, sio unaongea.
Mungu
Ah.
Mungu mbona upige magoti.
Alakano ambese, alakano ambese, alakano ambese. Cholo yose ye ilongwe taishi ubaba ato iwa benga mtu wote olyo kusengelela lubanja. Inatendela bane ba amina ubawa babasha boyema mwene ombi watenda bijo. Cholo yose ye ilongwe taishi ubaba ato iwatendela mtu wote olyo kusengelela lubanja. Inatendela bane ba amina ubawa babasha boyema mwene ombi watenda bijo. Cholo yose ye ilongwe taishi ubaba ato iwa benga mtu wote olyo kusengelela lubanja. Inatendela bane ba amina ubawa babasha boyema mwene ombe iwatenda bijo. Imefanyika, imefanyika, imefanyika.
Imefanyika, imefanyika, imefanyika.
Alama Yona, alama
Malkia kutoka kusini amesimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye amewahukumu kwa sababu wamekosa, maana yeye amekuja mwisho wa dunia ili kuja kwa maana matendo yao. Alama ya Yona, alama ya Yona, alama ya Yona. Malkia toka kusini amesimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye amehukumu kwa sababu wamekosa, maana yeye amekuja kutoka mwisho wa dunia ili kuja kusikia hekima ya Sulemani, na tazama, yeye aliye mkuu kuliko Sulemani yu hapa. Malkia toka kusini amesimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye amemhukumu kwa kuwa wamekosa, maana yeye amekuja kutoka mwisho wa dunia ili kuja kusikia hekima ya Sulemani. Tazama, yeye aliye mkuu kuliko Sulemani ni hapa. Imefanyika, imefanyika, imefanyika.
Imefanyika,
Imefanyika, imefanyika.
Mlima wa Sinai, Sayuni Biese, wewe ndio mlima mkuu wa watakatifu wote. Wewe ndio funguo inayofungua kufuli ndogo inayofungua kufuli kubwa. Anza kazi yako, imefanyika, imefanyika.
Imefanyika, imefanyika.
Mlima wa Sinai, Sayuni Biese, wewe ndio mlima mkuu wa watakatifu wote. Wewe ndio funguo inayofungua kufuli ndogo na anza kazi yako, imefanyika, imefanyika. Mlima wa Sinai, Sayuni Biese, wewe ndio mlima mkuu wa wewe ndio funguo inayofungua ndogo. Anza kazi yako, imefanyika, imefanyika, imefanyika. Halo, Israel. Hello.
Washa nyumbani.
Wasafiri na kubaki.